Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani na ujambo mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Ni kama ilivyo ada kila siku za Jumatatu kuanzia saa 3:30 za usiku tunakutana hapa katika kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Naitwa Abdul Qawi Binego, ndio nitakuwa mwongozaji wa kipindi, lakini siko peke yangu. Nipo kama kawaida, nipo na shehe wangu Sheikh Hamza Ramadhani ambaye yeye atakuwa hapa akijibu maswali yenu yale yote mlioyatuma kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia upande wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kwenye nambari yetu ambazo zinaonekana kwenye runinga yako kila siku. Naam Sheikh, karibu sana.
Asante, shukran wa jazakallahu khair. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa niaba ya mtazamaji. Naam Sheikh, tulikuwa kuna kipindi kwa kinaendelea hapa majira ya saa 2, walikuwa wanazungumzia masuala ya hisa. Labda tu kwa faida ya mtazamaji, unaweza ukaliongelea vipi swala la hisa katika sheria za kidini?
Labda niseme kwa muhtasari sana mpaka iwe sura ya hisa. Kwenye sheria kuna kitu kinaitwa murabaha. Kuna biashara za musharaka ambazo zinaweza zikawa ni jaiz kulingana na taratibu za kisheria. Kwanza pawepo na makubaliano baina ya pande mbili, na pia mtaji ujulikane wa yule ambaye anatoa hisa na yule ambaye anaendesha ile hisa. Kuna yule ambaye atakuwa anafanya kazi, mwingine anakuwa ametoa mtaji au amechangia mtaji. Hivyo ni vitu ambavyo vinajulikana katika sheria, na katika upande wa biashara hiyo inatakikana ijulikane faida, ijulikane hasara, na wote wanakuwa wanashirikiana kulingana na mitaji yao ambao wamechangia. Pakiwa pana makubaliano ya wazi na pana biashara ya wazi kama hiyo, basi sheria inakubali muamala kama huo. Lakini sijajua hii hisa ambayo umeiuliza imeelezewaje, siwezi nikazungumzia kitu ambacho sijakisikia. Lakini kwa ujumla biashara ya kushirikiana katika sheria ya Uislamu inajuzu kwa taratibu maalum.
Na murabaha ni biashara aina gani?
Ni mtu kutoa, hizo zinakuwa ziko katika mabanki asilimia kubwa. Ni mtu kutoa mtaji wake au kiasi cha biashara cha pesa anakipeleka banki. Banki ndio ambayo inakuwa inaendesha ile biashara, inakuwa kama vile wameshirikiana ile biashara. Lakini pia inatakikana ajue huyu mteja ambaye ameenda kwenye hiyo banki kiasi cha biashara, kiwango chake na faida yake na hasara yake, na ashirikishwe katika upande wa tuseme wa faida ilivyopatikana na hasara ilivyopatikana, na vipi atapata faida na vipi kama itatokea hasara inatokea kwa njia gani. Kwa maana awe anajua kile kinachofanyika, sio tu anapewa posho bila ya kujua chochote kinachoendelea.
Kinachoendelea. Sawa sawa.
Hiyo itakuwa ndani yake kuna jahala, kutokujua baadhi ya vitu, na hiyo katika sheria biashara ambayo ndani yake kuna jahala na ndani yake kunakuwa na udanganyifu, kunakuwa na vitu ambao havieleweki, sheria inakuwa haikubali biashara kama hiyo au muamala kama huo.
Sawa sawa. Na mtazamaji, hilo lilikuwa ni swali langu tu la kuchombeza ambalo nilijaribu kumchomekea Sheikh kutokana na kipindi kilichopita cha Je Wajua alichokuwa nakifanya ndugu yangu Ali Mfaume. Sasa twende tukaangalie maswali yenu ambayo mlikuwa mkiyatuma takriban wiki nzima, ambapo swali letu la kwanza linatoka kwa Aisha kutokea Bujumbura, Burundi. Yeye anauliza, nimekuwa na swali, kabla ya kuanza swala unasoma dua gani, na ukishakuwa kwenye atahiyatu unakuwa unasoma dua gani?
Kabla ya swala hakuna dua. Kabla ya kuanza swala hakuna dua, kwa sababu as-sala tuftatahu bitakbir wa tuftatamu bitaslim, inaanzwa kwa takbiratul ihram na hufungwa kwa kumalizika nani?
Kuna dua. Taslim ndio.
Na salamu.
Na taslim ndio.
Sasa kabla ya hapo hakuna dua, bali ukisha hirimia takbiratul ihram hunaka dua al-istiftah, kuna dua ya kufungulia swala, Nazo ziko nyingi.
Sawa.
Subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghairuka.
Ndio.
Hii ni katika moja ya adiyatul iftitah, moja ya dua za kufungulia swala, wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh hanifa muslima, kama ile Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal. Ziko nyingi riwayati, ziko nyingi, na mtu anaweza katumia moja kati ya hizi, na kila swala anaweza katumia tofauti tofauti, japokuwa si suna kuzitumia zote katika swala moja, bali unatumia moja kila swala.
Sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo kabla sala hakuna dua.
Na kuna dua.
Naam, ambayo ni maalum kwa ajili ya nini?
Sema
Ya swala. Ila kuna dua takbiratul ihram, na baada takbiratul ihram kuna dua al-istiftah, kuna dua ya kufungulia swala.
Sawa, akauliza pia kwenye atahiyatu anasoma dua zipi?
Hakuna dua maalum ambayo imewekwa. Kwa mfano Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakapokuwa katika tahiyatu niseme nini?
Salam.
Akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika innaka antal ghafurur rahim. Hii ni dua ambayo alifunzwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa katika hadithi nyingine, muombeni Allah tabaraka wa taala chochote mnachokitaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo inategemea wewe una haja gani. Mimi na haja yangu, wewe una haja yako, yeye ana haja yake. Hatuwezi tukawekewa mambo maalum. Tunapokuwa tumeenda swala, tumeenda kuongea na Allah tabaraka wa taala yale ambayo tuko nayo majumbani, yale ambayo tunayahitaji, kila mmoja na hajati yako. Na ndio maana hatujapangiwa na sheria tuombeane dua, bali tunatakikana tunaposimama na Allah tabaraka wa taala, likulli wahidin yunaji rabbahu ala hasabi hajati, kila mmoja anaongea na Mola wake kulingana na haja yake. Mwingine anaenda pale msikitini au yuko salatul jamaa, kwenye swala ya jamaa, kila mmoja katika safu moja, inawezekana kila mmoja ana nini, ana tatizo lake au ana haja yake.
Matatizo yake.
Huyu anaomba jana, huyu anaomba siha, huyu anaomba mtoto, huyu anaomba mke, huyu anaomba riziki, yule anaomba apate kibarua. Kila mmoja anaomba anavyotaka.
Kabisa.
Kwa hiyo anapoingia ndani ya swala amuombe Allah kile anachokihitaji. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mkiwa katika sijida fa akthiru fihi dua, kithirisheni maombi. Hajaweka maombi maalum. Faqamina yustajaba lakum, yatarajiwa zaidi mkiwa sijida mtafanya nini? Mtaitikiwa na Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa.
Kwa wingi wa maombi tunatakiwa tukithirishe, hatujawekewa maombi maalum. Kila mmoja akiwa ndani ya swala afahamu kwamba amefika sehemu maalum husika, sasa ndio aelezee shida zake kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa. Huyu mwingine anasema mwanamke anayemfanyia mwanaume uchawi nini hukumu yake?
Ni mwovu na ni mushriki na ni kafiri, yakfuru bidhalika. Ni mwovu, mushrik na anakufuru kwa hiyo shirki anayoifanya.
Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaikum shekhe, inajuzu wanandoa mume na mke kulambana na ulimi sehemu zao za siri?
Hadha mimma lam yaamuruhu shari wa lam tanhahu, katika vile vitu ambavyo sheria haijaviamurisha wala havijavikataza, na si vyema sana maswali kama haya kuulizwa katika kipindi kama hichi. Hivi sio vitu vya kuzungumzwa katika media kama hizi, na ni unapoona message kama hizo bora usiziulize.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam,
Mwingine anasema anaitwa Amri Mnyonge kutoka Burundi. Nauliza kuhusu tofauti ya swala ya ishraki na swala ya dhuha na faida hizi swala.
hamna tofauti. Unajua watu wanachanganya kitu kimoja wakakifanya ni vitu viwili tofauti. Salatu al-ishraq yaqsudu maanahu an yusalli al-insan hinama tashriqu shams. Salatu al-ishraq anakusudia mtu kuswali pale linakoanza kuchomoza jua, na salatu duha ndio hiyo hiyo salatu al-ishraq.
Jua.
Idha sulliya fi awwal waqtiha yusamma ishraq, fa idha sulliya fi baada irtifai shams fa hiya salatu duha. Inaposwaliwa mwanzoni jua linachomoza inaitwa ishraq. Imenasibishwa tu na kitendo cha jua kufanya nini? Kuanza kupanda, lakini ni hiyo hiyo salatu ad-duha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatul awabina hina tarmudu al-fisal, Swala ya wema wacha Mungu ni ile ambayo huswaliwa kipindi jua limeshaanza kuwaka, vile vindama vya ngamia vimeanza kufanya nini? Kuungua na kokoto za zilizochomwa na nini?
Najua.
Na jua. Ni hiyo hiyo salatu duha, iswaliwe mwanzoni ni salatu duha, iswaliwe katikati ni salatu duha, iswaliwe katika mwisho wa wakati wake naye ni kabla irtifai shamsi ila kabadi sama, kabla jua halijafika utosini.
Tuduha.
Kurudi nyuma hapa ni salatu duha, inaswaliwa ima rakaa 2 au rakaa 4. Imefika riwaya imekuja, wengine wanasema Mtume swalla salam ilithibiti aliswali rakaa 8, lakini ambayo amedumu nayo Mtume swalla salam alikuwa anaswali rakaa 4. Na imekuja riwaya nyingine Mtume swalla salam anasema, ni hadithul qudusi, Allah tabaraka wa taala anasema subhanallah, falyarkau li arba'a raka'atin fa akfihi akhirahu, mja arukuu rakaa 4, mimi nitamtosheleza wakati wote utakaofuata. Kwa maana ya kwamba yule ambaye ameswali salatu duha ajue kwamba Allah tabaraka wa taala atamtosheleza na atakuwa yeye ndiye mlinzi wake baada ya kuiswali hiyo salatu duha. Kwa mujibu wa hadithi hii, inatupasa tuipupie sana salatu duha, kana kwamba hii inakufungulia siku yako, inakufanya wewe mambo yako yaende vizuri baada ya kuiswali salatu ad-duha.
Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, nauliza eti Muislamu mwenzako akikwambia umsalimie na hataki muongee, anasema kama nikimsalimia nitakoma na akanitukana matusi juu, alafu mimi naye nikakubali nikawa simsalimii wala simuongeleshi. Je, nini hukumu yangu? Ninakosa juu ya hili?
Yaani Muislamu amekataa yeye asalimiwe, na atakaposalimiwa atatukana.
Na amesema atampiga.
Kwa kweli ni jambo ambalo halifai kwa Muislamu. La yahilu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin. Kama wamegombana, imetokea wamezozana, wamekwazana, haifai kwa Muislamu, si halali. Hili ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahilu limri'in muslimin, kwa mtu ambaye ni Muislamu, kwa maana ambayo ana imani thabiti na ambayo ni tabia yake, akhlaqi zake ni njema ambazo zinamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na zinawaiga wema waliotangulia, kumhama ndugu yake kiasi cha kufika takriban zaidi ya siku tatu. La yahilu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi, si vyema na wala haifai, si halali, kwa maana si maadili mema, si maadili ya Uislamu, si tabia ya Waislamu, si tabia ya waumini, sio tabia ya wachamungu kuhamana zaidi ya siku tatu, eti imetokea mzozo, mnaendeleza bifu, mnaendeleza ugomvi mpaka zaidi ya wiki, wengine wanakaa miaka na miaka hawasalimiani. Hiyo sio tabia ya Waislamu, ni tabia ya wasiokuwa Waislamu. Mtume amekanusha kabisa huyo, hana tabia ya Kiislamu, hatakiwi kuwa na tabia hizo, hata kama yeye akadai ni Muislamu, lakini kwa kufanya hivyo amepingwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye si Muislamu safi ambayo anaendana sambamba na maadili ya Uislamu. An yahjura akhahu fawqa thalathi, kumuhama ndugu yake Muislamu akawa hataki kusalimiana naye, hataki kuonana naye, hataki kushare naye chochote.
Sawa sawa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora kati ya hao waliogombana ni yule atakayemwanza mwenzie na salamu, huyo ndio mbora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye aendelee kumsalimia hata kama yeye, na ukisalimiwa ujue kwamba kwako wewe ni wajibu, na yule aliyosalimia kwake nini ni sunna, na usipoitikia unapata dhambi. Kwa hiyo ajitambue na afahamu kwamba kile anachokifanya hakifai, na pia anapata madhambi kwa Allah tabaraka wa taala, na amemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, eti mtu ambaye anajifananisha na mwanamke anaruhusiwa kuswali?
Anajifananisha na mwanamke, je, anafaa kuswali au anaruhusiwa kuswali? Swala itabaki kuwa ni wajibu wake yeye kama ni mukallaf, na hautoondoka wajibu wa yeye kusimamisha swala, kwa sababu Allah anatuambia waaqimu sala, nasimamisheni ibada ya sala, wa atu zaka, na toeni zaka.
Swala.
Ile tabia ya yeye kujifananisha na wanawake na Mtume swalla salam amemlaani mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya kike na mwanamke anayevaa mavazi ya Ya kiume. Kwa maana hii inaendana na amelaani Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaume, wanawake wenye kujifananiza na wanaume, almutarajilat, wanawake wenye kujiiga tabia za kiume na wanaume wenye kuiga tabia za kike, wote wamelaaniwa.
Za kike.
Kwenye mavazi wamelaaniwa wenye kubadilisha, wanaume wanaovaa mavazi ya kike na wanawake wanaovaa mavazi ya kiume. Na kwenye tabia, wanaume wanaoiga tabia za kike wamelaaniwa na wanawake wanaoiga tabia za kiume pia wafanya nini?
Wamelaaniwa.
Wamelaaniwa. Kwa ni laana katika pande zote. Hatakiwi mwanaume kuiga tabia za kike wala mwanamke kuiga tabia za kiume, na swala itabaki kuwa ni wajibu wake.
Za kiume. Sawa sawa.
Naam.
Tusalie hapo hapo shekhe, mfano sasa ndio ikatokea sasa huyu mwanaume ambaye ajifananisha na mwanamke amefariki, atazikwa?
Atabaki kuwa na hukumu zake za mwanaume. Hiyo maasia yake ya kwamba yeye alijifananisha na wanawake katika tabia itabaki kuwa ni hukumu ambayo ataenda kuadhibiwa naye kwa Allah tabaraka wa taala. Ama sisi kama alifariki katika maasi ya hayo na akiwa ni Muislamu hajaritadi, bado tutamfanyia yote anayofanyiwa mwanaume wa Kiislamu na tutamzika kama anavyozikwa
Sawa sawa. Wa Kiislamu. Kiislamu.
mwanaume Muislamu.
Wa Kiislamu. Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, nahitaji kuuliza kama mko yupo katika hali ya nifasi, kusema afanye tendo la ndoa na mke wake natakiwa papite miezi mingapi? Na swali la pili, nahitaji kujua kama mke wangu yuko katika hali ya nifasi, je, akinigusa udhu wangu utakuwa umeharibika?
Kwanza katika hali ambazo mwanaume hatakiwi kukutana na mkewe ni kipindi akiwa katika haidhi au akiwa katika nifasi.
Nifasi.
Na nifasi itakapomalizika ndio atakuwa amepata uhalali wa kukutana naye kama siha yake na mruhusu. Kumalizika kwa nifasi ni kule kutokuendelea kutoka damu na ikapatikana alama ya kutoharika, ikiwemo kukauka ile sehemu, kutokutoka tena damu au kuona maji meupe kwa wengine. Hapo sasa itakuwa ni halali kwa yeye kukutana naye kimwili, na haina tarehe maalum, kwa sababu kila mwanamume ameumbwa na Allah, kila mwanamke ameumbwa na Allah tabaraka wa taala vile alivyojaliwa.
Okay.
Mwingine nifasi yake inaweza kachukua takriban masiku 10, masiku 15, masiku 20. Yani kila mmoja ana aghlabia, asilimia kubwa unakuta wengine wanaenda siku 30, wengine wanaenda siku 30 na kitu. Kwa hakujawekwa guarantee kwamba sampuli ya wanawake wanaenda hedhi siku sare kwamba ni siku kadhaa kwa idadi maalum ambayo inafanana. Hapana. Kwa hiyo aangalie na afuatilie yule mkewe, na mke afuatilie hali yake, atakapokuwa amefika kuwa ametoharika amjulishe mumewe.
Sawa sawa. Na
Lakini kugusana na kutokugusana katika Uislamu, unajua Uislamu umekuja kuweka balance, umekuja kuwa ni dinul wasat baina al-adyani, baina ya dini zingine. Mayahudi la yuakilunaha wala yanamuna maha wala yujalisunaha. Mayahudi mwanamke akiwa katika haidhi au nifasi hawali naye pamoja, hawakai naye nyumba moja, mume halali naye chumba kimoja.
Kimoja.
Na moja ya vitabu ambavyo nishawahi kuvisoma ambavyo ni vya fiqhi, wakielezea desturi na itikadi za Kimayahudi katika upande huu, wanasema Mayahudi mume akimgusa mke akiwa katika hali ya haidhi au nifasi, huyo mume kutoharika kwake anatakikana akatupwe kwenye ziwa ili ajitoharishe, na hatakiwi kukaribiana naye. Hiyo ni itikadi ambayo ya Kimayahudi.
Mayahudi.
Lakini sasa ukirudi upande wa pili kwa Manaswara, wao hawana cha hedhi wala hawana cha nifasi, wao wanakwenda tu.
Nifasi ndio.
Unaona, kwenye ibada ataenda kama kawaida, awe na nifasi awe na hedhi, hana tahara.
Anaenda.
Unaona, sasa Uislamu umekuja kati na kati, watakula na mwanamke mwenye hedhi, mume atalala kitanda kimoja, hawakutani naye kimwili, na watashirikiana, akimgusa wala haina madhara. Alhaidhu laisa fi yadi walaisa fil bashara. Haidhi haipo kwenye mkono wala haipo kwenye ngozi.
Kabisa.
Sawa, alhaidhi fi mahali alhaidhi, mahaidhi iko sehemu inakotokea nini?
Hivi.
Haidhi, pale ndio ambako hawagusi wanaume. Ama sehemu zingine zote katika dini ya Uislamu, Mtume swalla salam alikuwa anawabusu wake zake, na ile hali mke yuko wapi? Katika haidhi. Hii ni hali ambayo imekuja kutofautisha kati ya Uyahudi na Unasara, alafu Uislamu ukabaki umeweka nini kati na kati.
Kati kati, sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Hamza Ramadhani anaendelea kujibu maswali kwa ufasaha kabisa na dalili zake. Na usipige simu mtazamaji, tuma tu message kwenye nambari ambayo inaonekana kwenye runinga yako, na kwa wale ambao watufuatilia katika peji yetu ya Facebook, tuko live huko, unaweza kupita na kuacha komenti yako, kauliza swali lako hapo. Pia mimi nitalifikisha hapa kwa Sheikh Hamza na atakujibu mubashara kabisa kwa ufasaha zaidi. Sheikh, swali lingine, huyu anasema anatokea Burundi, anasema kama mke hanisikii, nikimkataza kitu asikii, kiasi kwamba ananiomba ruhusa kuwa anaenda kwa mama yake, yani mama yake mzazi, kisha anarudi amekawia. Nikienda kwa mama ananiambia kuwa hakufika nyumbani kama alivyokuwa ameshanijuza kuwa haendagi kwa mama, ameamua kukimbia nyumbani na amekimbia na vitu vyote vya ndani. Cha kuhuzunisha hakwenda kwao mpaka sasa hivi wiki 3 sasa, si hajulikani alipo. Shehe, naomba ushauri.
Huyo ni mwanamke ambayo kisheria au kwa lugha ya fiqh anaitwa nashiza, mwovu, mwenye kumwasi mume wake, asiyomtii mume wake, ambaye pia ni mwanamke ambayo hana maadili mema. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ametuhusia kuhusu wanawake kama hawa. Mwanamke kama huyu anatakikana apewe mawaidha, mawaidha hayajamfaa, anatakikana ahamwe, kuhama hakujamfaa, anatakikana mwanamke huyu anyukwe. Kunyukwa ambako hakutomtia kovu wala jeraha wala kumtoa nundu. Hiyo ni kama vile warning tu, sawa. Hivi vitu vyote vikipita, mwanamke huyu hana cha kurudi nyuma wala habadiliki. Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Imeshakuwa ni mzozo, ugomvi ambao hauishi. Wapatikane wapatanishi upande wa kiume, upande wa kike. Wa in yurida islahan yuwafiqillahu bainahuma, kama hawa wanataka suluhu, basi Allah tabaraka wa taala atawafikisha kufanya hivyo. Lakini kwa lugha ya haraka, huyu ni mwanamke muovu. Mwanamke muovu amche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ile taa ya mume imetolewa na nani? Na Allah tabaraka wa taala, sio sheria ya mume. Yaani unajua maisha ya ndoa Allah tabaraka wa taala ameshaelekeza na Mtume swalla salam ametuelekeza. Kwa maana haki ya mume kwa mke na haki ya mke kwa mume zote zimeshaelekezwa. Kwa hiyo anapoambiwa mwanamke amtii mume wake asitoke isipokuwa kwa idhini ya mume wake, si kwamba ni udikteta wa yule mume, bali ni sheria ya ndoa. Yani Allah aliyohalalisha nyinyi mkae, umetoka kwa baba yako na mama yako kaja kakaa na huyu mume kwa uhalali ule aliyohalalisha Allah tabaraka wa taala. Ndio hizo hizo taratibu ambazo Allah amekuwekea unapotaka kutoka kwa huyu mume utoke kwa idhini yake. Kwa maana taratibu zote za ndoa Allah ameshaziainisha, iwe yeye katika Qur'ani au yeye Allah tabaraka wa taala kupitia kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanaona sasa mimi kila wakati mimi niwe naomba ruhusa tu, yaani anaona ni kitu hafifu na kitu usumbufu na kama vile udikteta fulani na kama vile ni kupitwa na wakati na ni watu ambao yani wale wanaume ni kama vile wanawanyanyasa wanawake.
Kabanwa.
Amesahau kuwa huyu huyu yeye kula yake iko kwa huyu mume, vaa yake iko kwa huyu mume, makazi yake yako kwa huyu mume, na yeye wakati anaolewa yeye hakutoa mahari, mume ndio aliyetoa manini.
Kwa mume ndio kabisa, mahari
Hii Allah amemfadhilisha mume kwa nani? Kwa mwanamke.
kwa mwanamke.
Bima faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, kwa vile ambavyo Allah amewafadhilisha baadhi yenu kwa baadhi nyingine.
Baadhi Baadhi nyingine ndio.
Kwa hiyo kitendo hichi haijawa ni udikteta, bali ni sheria na ndio utaratibu na ndio nidhamu. Panapokuwa na kiongozi sehemu husika, Kiongozi afanye nini?
Mm.
Atiwe. Hii ni toa kwa mume, mke kwa mume wake.
Mm.
Kwa hiyo aheshimu ule utaratibu uliowekwa na wala asiwe ni mwanamke muovu mwenye kuasi. Haya ni maasi kama ilivyo maasi mengine, na anapata dhambi kama anavyopata dhambi kufanya maasi mengine.
Ndio. Sawa.
Wanaonaga ni kitu hafifu, lakini inda Allahi adhim, ni kwa Allah tabaraka wa taala. Mke kumwasi mume wake anapata dhambi na ni min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa.
Mm. Kubwa ndio.
Kwa hiyo asione kwamba ni kitu hafifu, bali awe na hofu kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume swalla sallam ameweka pepo ya mke kwa kitu ambacho lau wangelijua wanawake wangekuwa ni wanyenyekevu kwa waume zao.
Mm.
Idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha
Mm. Mm.
wa ata'at zawjaha tadkhulu aljannati min ayi babin sha'at.
Mm.
Mwanamke idha sallati khamsaha wa hafidhati farjaha wa sama shahraha tadkhulu aljannati min ayi babin sha'a.
Mm. Ndio. Shati.
Akiswali swala tano mwanamke amepunguziwa mambo mengi.
Mm.
Mwanamke haendi jihadi wala haulizwi chochote.
Mm.
Watu watakatwa mapanga, watauawa, lakini yeye haulizwi chochote. Akaswali swala tano, akafunga mwezi mtukufu Ramadhani, akajihifadhi, akawa sio mzinifu, mwanamke mwenye kujituliza, akawa ni mwenye kutii mume wake, ameamrishwa katika mambo ya kheri, basi huyu ataingia peponi mlango wote anaotaka.
Mm. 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 Allah.
Yaani atachagua tu anapopataka. Lakini kwa maadili ya wanawake wengi, kulingana ima alikoleleka, ima jamii iliyomzunguka, ima ni ulumbukeni tu wa kuigaiga, basi unakuta hawana unyenyekevu wala hawana toa kwa waume zao.
Mm. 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 Mm.
Wanaona kama ile ni kitu cha yaani huyo huyo ambaye ana yuko chini ya huyo mwanaume ndio huyo huyo ambaye anamdharau yule yule mume wake. Hii ni kuonyesha kwamba ni kuto kujitambua na kuto kujielewa na kuto kujua yeye ana nafasi gani katika hiyo ndoa yake.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, swali langu, mwenye kuonga na anayepokea ongo nini hukumu yao? Na kuna wengine wanasema maisha ya sasa huwezi kufanya biashara bila kuonga. Naomba jibu Shekhe.
Mtume swalla sallam amemlani arrashi walmurtashi, mwenye kutoa rushwa na mwenye kupewa, wote wamelaaniwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna kusema kwamba eti maisha haya hatuwezi tukaishi bila ya hongo.
Mm. Mm.
Ni wewe utakavyoamua uyaishi hivyo ndivyo yatakavyokwenda kwa namna unavyotaka.
Mm.
Kama ambavyo watu wengine wanaamini kwamba huwezi ukafanya kazi sehemu bila ya kuiba.
Mm.
Unajua kuna watu wana itikadi hiyo, na ndio ambao unakuta wanawabeza, wanawakebehi wale ambao unakuta ima kama ni kwenye kampuni, kama ni kwenye duka, ima kama sehemu yoyote ambako anafanya mtu kazi akawa mwaminifu, yule anaonekana mpumbavu, mjinga, hajitambui wala hajui kutafuta maisha.
Mm.
Ila wale ambao wanaiba, wanachomoa baadhi ya vitu, wanaenda kuiba, wanaenda kuuza, hao ndo wanajiona ni wajanja na ni werevu, wanajua kutafuta maisha.
Mm. Mm.
Hiyo ni khiana na ni wizi na ni dhambi na ni maasi. Wanakula haramu, wanalisha familia zao haramu, wanavaa mavazi ya haramu, wanajaza matumbo yao ya haramu na wanawalisha familia zao vitu vya haramu. Kama ni majumba wamejenga, majumba wamejenga kwa haramu. Kama ni magari wamenunua, wamenunua kwa haramu. Kama ni mavazi wanavaa, wanavaa mavazi ambayo yamepatikana kwa vipato vya haramu.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla wamevikwa na wamejazwa na wamekuwa kwa haramu, na hawa hawaitikiwi dua na Allah tabaraka wa taala.
Haramu juu ya haramu. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, unapokuwa imamu unaswalisha alafu ukasoma sura inahitaji kusujudu, mfano Suratul Alaq, nikafikia aya ya 19, inabidi ninaposema wasujudu ni sujudu peke yangu au na maamuma nifuate kusujudu? Ni Jamada Musa kutoka Shinyanga Kishapu.
Ni sunna almaamuma.
Mm. Mm.
Kwanza mutabaatul imamu ni wajib, kumfuata imamu ni wajib kwa kila raf'in wa raf'in wa habtin, akishuka akipanda, kote tunatakiwa tumtii nani?
Mm. Wajibu. Mm. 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 Mm.
Imamu, na tumfuate imamu.
Imamu. Mm.
Kwa Kwa hiyo tunaposikia au tunapoona imamu fa idha rafa farfa'u wa idha raka farka'u wa idha sajada fasjudu, hii imekuja ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fafalu dhalika fi kulli salati kulli, fanyeni hivyo katika swala yenu yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumfuata imamu ni wajibu kwa maamuma. Akimkhalifu imamu swala yake imefanya nini?
Inabatilika.
Imeharibika.
Mm.
Na imamu ju'ila liimamu liutamma bihi au liyuktada bihi, amewekwa imamu ili afanye nini?
Mm. Mm.
Afuatwe na watu wamwige kila anachokifanya.
Mm.
Kama ni kurukuu tunatakiwa tuende naye kurukuu, kama ni kuitidali tunatakiwa turudi naye kuitidali, kama ni kusujud tunatakiwa tuende naye katika sijida.
Kwa itidali. Mm. Kusujudu. Mm.
Akitoa salamu na sisi tunatoa salamu katika swala zetu zote, kama ilivyoanza hadithi, fa idha kabbara fakabiru, akisoma takbira someni nanyi takbira.
Mm. Salamu. Mm. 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 Takbira ndio.
Fa idha raka farka'u, akienda kwenye kurukuu nanyi mrukuu.
Mm.
Wa idha atadala fa'tadilu faqumu, wa idha sajada fasjudu, na akienda sijida nanyi mfanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Msujudu. Fa idha sallama fasallimu, akitoa salamu nanyi salamu.
Sujudu. Mm. Mm.
Kwa hiyo mutabaa imamu wajib.
Mm.
Kwa akienda kuruka akisoma aya ya sijida tunatakiwa tuende kusijidi na sisi, na akiinuka katika sijida kuja katika qiyam, basi tunatakiwa tumfuate.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Na hapo katika kusujudu, katika hizo sura ambazo zinatulazimisha sisi kusujudu, imamu asiposujudu,
Hakuna wajibu wa kwenda kusujudu sisi
oh, sawa sawa,
mpaka imamu atakapofanya nini?
atakaposujudu na swala itakuwa imekamilika, maanake sijida ile pale sio lazima litamma bihi.
Atakaposujudu, na swala itakuwa sahihi, kwa sababu juila limamu liutamma bihi. Kwa hiyo yeye ndio kiongozi, asipoenda kwenye kusujudu sisi tutakuwa hatutoenda.
Mm. Kwa maana hiyo sijida tutilawa sio lazima katika swala.
Sio wajibu, lakini ni sunna.
Oh, sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema anaitwa Ramadhani kutoka Burundi, ni Muislamu. Anasema Muislamu mlevi akifa anatakiwa kusaliwa. Swali lake la pili anasema makosa gani ambayo Muislamu akiyafanya unaweza kumchukia hata salamu usimpe?
Muislamu asipo mlevi akiwa ni maasi, unajua kunywa pombe ni maasia, kama ilivyo kuiba ni maasia, kama ilivyo kusema uongo ni maasia na mengineyo katika madhambi.
Mlevi. Mm. Mm.
Lakini haya madhambi, je, yanamtoa mtu katika Uislamu? Kama hajayahalalisha akasema haya ni halali sasa, akaihalalisha pombe, kama ameihalalisha pombe anaritadi.
Mm. Mm.
Lakini hajaihalalisha, mimi bwana analeta nyudhuru nyingi, huu ni asi, na kunywa kwake pombe anapata madhambi kwa Allah tabaraka wa taala.
Mm.
Na kama kuna sheria ya Kiislamu ataonywa, asipoonyeka atapigwa bakora 40 na kadhi atakapohukumu kwamba sasa anatakiwa aadabishwe huyo.
Mm. Mm. Mm.
Akifa huyu Muislamu ambao ana shahada mbili akawa ni mnywa pombe, je, atafanyiwa yale anayofanyiwa Muislamu aliyofariki?
Uislamu wa kawaida. Mm.
Naam, hajaritadi. Kama ataritadi sasa hapo hatumfanyii chochote.
Sawa sawa.
Naam.
Swali lake la pili anasema ni makosa gani ambayo Muislamu akiyafanya unaweza kumchukia hata salamu usimpe?
Kwanza kunayo vitu ambavyo hii huwa haiwi kwa mtu binafsi.
Mm.
Hukumu kama hizi huwa hazitolewi kwa mtu binafsi.
Mm.
Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam iliwahi kutokea kuna masahaba ambao waliwahi kukhalifu kwenda katika vita.
Mm.
Mtume kama kiongozi akatoa amri watu hawa wafanye nini?
Mm.
Watengwe. Kwa maana hukumu ya kumtenga mtu ni ile ambayo inatolewa na kiongozi. Sasa fulani tunatakiwa tumtenge ili hiyo hukumu ya kutenga ilete tija yake.
Mm.
Tija yake ni nini?
Mm.
Akome kwenye hichi kitendo alichokifanya, alafu kisha arudi nyuma awe pamoja na wenzake. Sasa mtu binafsi hawezi kutoa hii hukumu, kama ambavyo mtu binafsi hawezi kutoa hukumu ya kupigwa mtu bakora akizini, wala mwizi akatwe mkono.
Mm. Mm.
Hiyo ni sheria ambayo iko kwenye mamlaka ya serikali husika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumtenga mtu wewe huwezi kaamua mwenyewe. Amefanya dhambi, hiyo ni yake na Mola wake, ataenda kuhukumiwa.
Mm.
Amekuuzi wewe binafsi, unaweza ukachukia, lakini tafuta mahala msuluhishane, maisha yaendelee.
Sawa sawa.
Lakini usimhame zaidi ya siku tatu kama alivyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mwingine anasema naomba kumuuliza shehe, katika sala za sunna mfano kablia na baadia, inafaa kusoma dua katika sijida ya mwisho?
Na pia katika kikao cha tahiyatu ya pili inafaa kusoma dua baada ya kumaliza kumsalia Mtume, na mfano dua ya kuomba kujilinda na fitna za uhai na umauti na fitna za Masihi Dajjal.
Naam, swala zote tunatakiwa tumuombe Allah tabaraka wa taala.
Katala ndio.
Huwezi ukaswali alafu ukaishia tu kumsabihi Allah, kumkabiri Allah, kumhamidi Allah pasina kumuomba.
Mm.
Ina maana gani umeswali? Wewe umeenda na haja zako kazielezee kwenye swala.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa haina maana wewe umeswali, yani hujaomba chochote, na hii sio vizuri.
Mm.
Yani ukienda kwenye swala elezea shida zako kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah anafurahi mja wake anapokuwa anamuomba, lakini anachukia pia mja wake anapokuwa hamuombi.
Mm. Anamuomba. Sawa sawa.
Naam.
Sawa sawa. Mwingine anasema anaitwa Ali kutoka Burundi. Swali langu, kama mwanaume anamwachia mkewe pesa matumizi, alafu mkewe akakataa akazimtupia, alafu anasema ni ndogo, hukumu yake ni ipi?
Ni viburi ambao baadhi ya wanawake wanavyo na kuto kujielewa kama tulivyozungumza.
Mm.
Hatuwezi kusema hukumu yake ni hiyo, ni sayi al-khuluq, ni ana tabia mbovu na pia
Mm. Mm.
hana adabu kwa mume wake na pia hajitambui.
Mm.
Kwa hiyo ala kuli hali anatakikana aelekezwe.
Mm.
Inawezekana kalelewa vibaya, inawezekana ni katika kuiga baadhi ya tabia. Kwa hiyo anatakikana aelekezwe na akanywe hiyo tabia.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumezoea mashekhe wakituambia ukioa umekamilisha nusu ya dini yako, nahitaji maelezo angalau kwa ufupi.
Ukioa umekamilisha nusu ya dini yako. Huwa wanakusudia kwamba asilimia ya mambo mengi kwa yule ambao hajaoa kunakuwa na vishawishi vingi, kunakuwa anakosa utulivu wa kufanya ibada vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anapokuwa ameoa amepata utulivu.
Ndio.
Kama ni matamanio yalikuwa yanamsumbua anapata pa kuyaweka. Kama ilikuwa ni macho anaangalia huku na huku, ile hali anakuwa anafanya nini, imemwondokea, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya mashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar, atakayeweza miongoni mwenu vijana na aoe, kwani kitendo hicho cha kuoa kinamfanya kijana awe ni mtulivu, anainamisha macho yake, sio mtu mwenye kupaparikia wanawake, mwenye kuhangaikia wanawake.
Mm. Wasallam. Falyatazawwaj. Mm.
Mwanamke anapita yeye yuko barabarani, shingo yote inageuka pamoja na mwendo wa yule mwanamke.
Mm. Mm.
Mwingine anagongwa na gari, mwingine anaendesha gari anapata ajali kwa sababu alikuwa anashangaa yule mwanamke.
Mm.
Huyu ambaye ameoa, hivi vitu misukosuko yote hii inakuwa imemuondokea.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anakita katika kufanya ibada zaidi, na anakuwa ana hofu na Allah zaidi, na anakuwa vile ambavyo vinamhangaisha yule ambaye hajaoa kwake yeye havimhangaishi tena.
Mm.
Kwa hiyo hana kigeni, kwa sababu kama ni mwanamke anaye nyumbani kwake.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaona,
Mimi naitwa Sefu Hamisi Salimu. Swali langu, unapomwambia mwanamke nimekuacha talaka 10 au 7, hukumu yake inakuwaje?
hiyo ni jahali na pia ni maasi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameweka at-talaqa marratan fa imsakum bima'rufi au tasrihum biihsan.
Mm. Mm.
Talaka ni mbili tu, umemwacha kwa wema au umeishi naye kwa wema.
Mm.
Hii ni talaub bi shari'atillah, na pia ni kuchezea amri za Allah tabaraka wa taala, wastihzai bi awamirillahi wa nawahihi, na kufanya kucheza shere makatazo ya Allah na maamurisho yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu ni mwovu tu kama waovu wengine, na ni asi tu kama asi wengine, na anafanya kejeli na sheria ya Allah, na anaweza kufikia kukufuru kwa kufanya kwake jeuri na amri za Allah tabaraka wa taala.
Mm. Mm. Sawa sawa sawa.
Tuko pamoja. Yeye anaweza kaona ni hasira eti anamwambia yule mwanamke, lakini anachokichezea ni amri ya Allah tabaraka wa taala.
Mm. Mm.
Kilichomfikisha hizo 10 ni nini kama sio jeuri na
Kabisa. Mm.
ni kuchezea amri ya Allah, na anakuwa amefanya maasi, na anaweza kutoka katika Uislamu kwa kuchezea kwake amri ya Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa. Sheikh, umesema talaku marratani, yani
Naam. At-talaqu marratani, kwa maana inatolewa moja inakuwa ni moja, inakuja ya pili, kwa maana ni tofauti tofauti hizi.
mm. Oh. Hauwezi ukatoa mbili kwa pamoja.
Uwezi ukatoa kwa mkupuo zikawa mbili kwa pamoja wala tatu kwa pamoja.
Sawa. Mm.
Talaka ikitoka inatoka moja, inatoka ya pili.
Pamoja.
Baada ya hapo hakuna tena Ukimpa ndio hakuna kurejeana tena.
Sawa sawa. Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Vipi imamu anakunuti alafu maamuma wengine hawakunuti, vipi swala yake?
Ni kumkhalifu imamu, na japo kuwa hili swala la kunuti ni wajibu au ni sunna.
Mm. Mm. Mm.
Ukimkhalifu imamu kwenye sunna, je, unakuwa umeharibu swala yako au hujaharibu?
Mm.
Mfano taamin wala dhalin amin, imamu kaitikia, wewe hujaitikia, swala yako inaharibika?
Ah. Mm. Mm.
Swala haiharibiki, inabaki swala, lakini hutopata ujira wa nini?
Mm.
Wa kuitikia, na fadhila ya kuitikia hutoipata.
Ya amin. Ya. Mm.
Hali kadhalika kwenye taamini ya kunuti, hujaitikia, huwezi ukaharibu swala yako, sababu ni sunna.
Mm. Mm.
Tuko pamoja.
Sawa. Naam.
Sunna mtu akiiacha kwa kusudia au kwa kusahau, swala inabaki vile vile.
Mm. Mm.
Lakini ukiacha wajibu kwa kusudia, swala inaharibika.
Mm.
Ilikuwa kae tahiyatu ya kwanza, au ulikuwa useme subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim katika ruku hii ni wajibu, ni wajibati swala.
Mm. Mm.
Ukaacha tu kwa kukusudia, swala inaharibika. Lakini ukiacha kwa kusahau, utakuja kuleta sajitatai sahau.
Mm.
Ukaacha kukaa tahiyatu mbili, tahiyatu baada ya raka mbili kwenye swala ambayo ina raka zaidi ya mbili, kwa kukusudia swala inaharibika.
Mm.
Kwa kusahau utakuja kuleta sajidati sahau.
Sijasahau ya.
Ukiacha nguzo kama ni takbiratul ihram, swala haipo, sababu hata swala yenyewe hujaianza.
Mm. Mm. Mm.
Kama ni nguzo nyingine ikiwemo kusoma suratul Fatiha, swala inaharibika kama umekusudia au hujakusudia.
Mm.
Ile rakaa nzima inafanya nini?
Imeharibika.
Inaharibika, inabidi uje uireplace baada ya no, uireplace hiyo rakaa, lazima uilete nyingine.
Mm. Sijida sahau. Mm.
Kwenye macho ya mtu kama unaswali rakaa swala ya rakaa mbili, utaswali rakaa tatu kwa sababu ile nyingine ulisahau kuleta suratul Fatiha.
Mm. Mm. Kwa hiyo
Lakini ukiacha maksudi, swala nzima inafanya nini?
imebatilika.
Imeharibika.
Oh,
Lakini ukiacha sunna,
haijabatilika.
swala umeacha kwa kukusudia, umeacha kwa kusahau, swala inabaki pale pale.
Mm.
Nimekutolea mfano wala dhalin, imamu amemaliza wala dhalin, tunatakiwa tuseme nini katika sunna?
Mm. Amin.
Amin.
Mm.
Maamuma ile amina ya wengine imemkolea yeye kwake hajaisema.
Mm.
Swala yake iko pale pale.
Naam. Shukrani sana mpenzi mtazamaji, huyo ni Sheikh Hamza Ramadhani anaendelea kutupa elimu na burudani kwa pamoja.
Naam.
Na mwingine anasema, kama amerudi tena, huyu ni Idrisa kutoka Burundi, anasema mwanaume anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Je, mwanamke naye akiolewa anakuwa amekamilisha nusu ya dini?
Hali kadhalika hata yeye.
Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naitwa Ramadhani, nauliza je, unaweza omba dua kwa lugha yoyote ukiwa katika swala ya faradhi?
Naam, unaweza ukaomba ukiwa haujui lugha ya swala, na utaendelea kujifunza hiyo lugha mpaka utakapokuwa umejua, utakuwa unaomba kwa Kiarabu.
Mm. Mm. Mm.
Na ni wahusie watu tujifunze lugha ya swala ambayo ni lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lugha ya Qur'ani, lugha ya swala, na ni lugha ambayo ni nyepesi pale utakapoikusudia, kwa sababu ikiwa tunaweza kusoma Suratul Fatiha, tunaweza kusoma Suratul Nasi, ndio hiyo hiyo ile ambayo tunaweza tukazungumza nayo kwenye swala.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mm. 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 Sawa sawa. Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ni Abu Mm.
Kabla afwan, kwa kweli lugha ya swala ni nyepesi pale ambapo mtu atajishughulisha na adhkari al-maathura au adiyatul maathura, zile dua ambazo zimepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ukizisoma zile, hakuna kitu ambacho utakuwa una haja nacho Mtume hajakiomba.
Mm. Mm.
Yaani zile shida zetu zote tulizonazo zimeshaletewa dua zake. Kwa hiyo wewe ni kujifunza zile adiya zilizopokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtu atakapokuwa amejifunza hizo, akitaka kuswali ataziomba ndani ya swala yake.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Naam, huyu mwingine anasema naitwa Abu Fawazi, nipo Dar.
Nauliza, kuna nyumba inauzwa na benki baada ya mwenye nyumba kushindwa kulipa mkopo ambao alikopeshwa na benki. Je, inajuzu kuinunua hiyo nyumba?
Naam, albayani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wenye kuuziana wana khiari muda wa kuwa hawajaachana. Mtakubaliana, ni sawa na kununua kwa mtu mwingine. Hii inauzwa na kampuni ya banki na hii inauzwa na mtu binafsi. Kwa hiyo ni biashara ni biashara, iwe tu ni ya kwao wameimiliki basi.
Sawa sawa, makubaliano tu. Sawa sawa. Mwingine anasema, Shekhe, naomba kuuliza nini hukumu ya mume aliondoka kwenda nchi za nje kwa miaka 6 na hakuna sababu ya kumweka huko hali ya kuwa mke wake ameshamwambia kuwa amechoka kuishi peke yake?
Sasa hivi ni vitu ambavyo mahakimu au mahakama inatizama. Mwanamke akipeleka shtaka mahakamani, sasa ndio hapo mahakama itaangalia. Lakini kwa hapa hatuwezi kusema kwamba huyu mume hukumu yake kadhaa. Kama amemtelekeza mume apeleke mashtaka mahakamani, kadhi ndiye atakaye amua hiyo kesi. Kwa hiyo hakuna hukumu maalumu mwanaume wa namna hii talaka haipo, ndoa haipo, hapana. Kwa hiyo mke ameona kwamba mimi bana imeshindikana hapa sasa siwezi kuendelea mbele tena, apeleke mashtaka mahakamani. Kadhi ataangalia, bwana huyu mwanamke kweli hapa alikofikia haiwezekani. Atapigiwa simu kama ni simu, kama ni mawasiliano ya njia yote atafikishiwa ujumbe, atakavyojibu kadhi ataangalia inawezekana kuendelea huyu mwanamke na huyu mwanaume, haiwezekani, ataamua kuivunja ile ndoa pale pale.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, Shekhe, naona muda kidogo sio rafiki.
Kwa sababu hili ni jambo la kimakubaliano. Bwana, mimi naondoka naenda kutafuta, wewe kaa hapa nyumbani waangalie watoto, takuwa natuma muamala kila mwisho wa mwezi, ili mradi mkono ufike wapi?
Kinywani.
Kinywani. Haya ni makubaliano yao.
Na kama akiondoka bila mawasiliano yoyote, ameondoka tu hajulikani yuko wapi, imeshapita miaka 6.
Pia ataenda mahakamani huyu mwanamke, atapeleka shtaka, kadhi ndiye atakaye hukumu, wala asijivunjie ndoa yeye mwenyewe chumbani kwake. Sasa mimi kuanzia sasa hivi simtaki tena, anatafuta bwana mwingine. Hapana, hiyo itakuwa sasa ameingia katika uzinifu na atahesabika hukumu nyingine. Lakini ikivunjwa na vyombo vya sheria atabaki salama, hata kama atakapokuja atahojiwa yeye mwenyewe, bwana ulikuwa wapi? Mimi niliendaga kule, ulienda kufanya nini na nini na nini? Maswali yake ndiyo atakayemfunga mwenyewe.
Sawa sawa. Huyu mwingine anasema, samahani Sheikh.
Naam.
Huyu mwingine anasema naishi na jirani yangu ambaye tumekhtalifiana kidini, yani yeye ni Mkristo. Je, inafaa kuitikia mwaliko wake wa sikukuu ya Krismasi?
La, haifai.
Sawa sawa. Swali la mwisho huyo anasema, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikia ukimuota mtume inakuwa umemuota ukweli. Sasa je, nitajuaje ni yeye na kwa alama gani?
Ewa, hili ni swali ambalo watu wengi huwa wanaliuliza na nilimsikia shekhe mmoja katika wanawachuoni wakubwa ambao tunawategemea, anasema watu wengi wanasema tumemwota mtume, kumbe huyo aliyomuota sio mtume kabisa, hata hana wasifu wa ule mtume.
Ndio.
Unaona? Sasa inabidi sasa ukasome ule wasifu wa mtume ujue kwamba kweli uliomuota ni mtume.
Ndio mtume.
Sije kawa shetani akakwambia mimi mtume, kumbe na yeye wewe umeliona lijitu linatisha, mtume gani anatisha? Alafu anasema mimi ni mtume.
Anatisha ndio.
Sasa huyo sio mtume. Kuna wengine wanasema amemuota mtume kwa hata wasifu wake hayupo. Inatakana umuote, ukimuota awe na wasifu kweli wa nani?
Na mtume.
Wa mtume. Isije kawa shetani akakwambia mimi ni mtume bwana. Sasa hapo umechezewa na shetani ili ujihadae kwamba mimi nami nimo katika wale ambao wana ucha Mungu mpaka wanamuota nani?
Mtume.
Mtume. Ukimuota na ausafi ambazo hazifanani na wala hazilingani, huyo hakuwa mtume, huyo alikuwa shetani tu alikuchezea.
Sawa sawa.
Naam.
Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Tunakushukuru wewe kwa kutenga takriban dakika 60 kwenye runinga yako kuendelea kufuatilia kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Fatwa Mitandaoni. Naitwa Abdul Khabine Goto, alikuwa mwongozaji wa kipindi hiki pamoja na Sheikh Hamza Ramadhani, ambapo yeye alisimama kwa niaba ya kujibu maswali. Alikuwa ni mufti leo katika siku hii ya leo. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tuwashukuru wale wote waliofanikisha kwa kipindi hiki, ambapo nyuma ya kamera alikuwepo Shams Nyamoga na kwenye upande wa sauti na maelekezo alikuwa Hassan Hassan na mchanganyaji picha alikuwa ni Abdul Hafidh Visho. Mpaka wiki nyingine tena, tuwatakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Baada ya kipindi hiki kuna kipindi kinafuata kinaitwa cha kabla Kabla nitanam, yani kabla hujalala, ambapo kinatoka na Sheikh Chembea ambaye atakuwa analetea adhkari mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya kabla ya wewe kuingia kitandani mwako. Tukutakie tu utazamaji mwema pindi unavyoendelea. Alamsik.